Wafanyikazi 108 waliofanya kazi katika afisi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua katika vitengo vya T na U wamelazimika kwenda katika mapumziko ya lazima. Mkuu wa idara zote katika afisi hiyo akipewa amri ya kuhakikisha kuwa wafanyikazi wale wameenda katika mapumziko yale. Kwenye taarifa iliyotolewa na katibu mkuu wa utawala Patrick Mwangi, amebaini kuwa haya yote ni kufuatia mchakato wa katiba unaoendelea na kumkumba naibu rais. Hii imewalazimu wafanyikazi hao kwenda kwenye mapumziko ya lazima. Ripoti ile pia ilidokeza kuwa wafanyikazi wale walikuwa wanatarajiwa kuondoka leo hii tarehe 19 mwezi Oktoba mwendo wa saa 6 mchana. Hatma ya wafanyikazi hawa haijulikani ni ipi, wakati ambao aliyekuwa bosi wao Rigathi Gachagua amebanduliwa na seneti na wakati ambao afisi ile inatarajiwa kuwa na bosi mwingine Profesa Abraham Kithure Kindiki. Hii ni iwapo mahakama itatoa mwelekeo na kuruhusu waapishwe. Lakini haya yote yakijia, maswali mengi yanazidi kuwajaa Wakenya wote, kwani haijulikani mahakama kuu itashikilia hoja ya kumbandua naibu rais afisini na kukubaliana na bunge la seneti na kumtoa Gachagua afisini, au watafanya uamuzi wa kipekee na kumrejesha Gachagua afisini. Uamuzi huu wa mahakama kuu unatarajiwa kufanywa mnamo tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka huu. Siku ya Ijumaa, mshauri mkuu wa rais wa masuala ya ekonomia Moses Kuria alikuwa amesema kuwa matayarisho yako tayari ya kumwapisha Kindiki siku ya Jumamosi ya tarehe 19, ila hayo yote hayakutendeka.
Sasa hapa ndio naona kesho itakuwa.
Mary Kyalo, Undugu TV.